Nimesikia ukitaka kuondoka Konde Gang bana. Sio nimesikia, nimeona interview yako kwenye Dozen Selection kwamba ukiondoka Konde Gang inabidi yani ukikatisha mkataba inabidi uwalipe 1 billion, na wewe ukiondoka, wakikuondoa unalipwa milioni 10. Right?
Kweli.
Na ukasaini huo mkataba.
Ya, niliusaini.
Ulikuwa kwenye hali gani wakati unasaini mkataba?
Kusema ukweli nisiwe mnafiki, nilisaini mkataba pasipokuwa na mwanasheria. Nilikuwa kwenye situation ambayo kijana yote angesaini.
Kweli? Situation gani?
Nilikuwa kwenye situation ambayo ilikuwa ndo kipindi kile nimetoka kwenye record label nyingine ile kwa Alikiba. Kwa hiyo kiukweli kuna vingi ambavyo nilivipitia ni sikuwahi kukutana navyo. Kwa hiyo kidogo vilini stress, lakini baadaye nikaja nikakaa sawa. Ya, ndio ikapelekea.
Kwa hiyo ulisaini mkataba wakati uko desperate. Yaani unajua yani kwamba ulikuwa unahitaji sana Konde Gang.
Ya, nilikuwa nahitaji sana kufanya kazi. Ya, kwa muda ule.
Kwa muda ule. Yeah. Yeah.
So naweza nikasema pengine ningeshirikiana na mwanasheria kuusoma, pengine nisinge saini. Lakini nilisaini, na hiyo yote Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Yeah.
Pengine nilitakiwa nipite ili nijifunze baadhi ya vitu, na ndio sababu pia Mwenyezi Mungu anatupitisha sehemu tofauti tofauti kwa ajili hiyo.
Yeah. True.
Yeah.
You're right.